Kujifunza ni kufikirisha taaluma mpya au elimu mpya ndani ya ufahamu binafsi. That's learning. Nikikwambia andika mambo matano sita tunayoyapata kutokana na kifo cha Yesu, utaandika mangapi? Tumesamehewa dhambi zetu, nakupa zero. Eh? Na kutoa zero. Eh? Unanielewa? Theolojia, tunapoongea theolojia, fundisho, ule undani wenyewe. Huwa tunaongea lugha ya watu wote, lay language. Yesu anatupenda sana, halafu akatuhurumia, akabeba mizigo yetu. Mizigo gani? Mizigo ya dhambi. Kwani ina kilo ngapi? What is the measure of your sins? Sasa unisikilize, hayo yote ni sahihi na ni mazuri, lakini bado baada ya maelezo hayo yote tunahitaji sasa tukae chini, sawa eh? Jumla ya hayo yote tupate fundisho katika hii. Tunatakiwa tujibu maswali. Mungu si anaweza yote, eh? Na ana uwezo wote. Hivi alishindwa kutuokoa kwa njia nyingine mpaka ateseke hivi, mpaka hangaika adhalilishwe hivi? Mungu kwa nini ilikuwa lazima afe kifo cha aibu namna hii? Sasa hiyo ndiyo maswali ya theolojia. Basi unaweza ukanipa sababu tano kwa nini ilikuwa lazima Yesu afe kifo cha aibu namna hii? Why? Mungu anaweza yote. He could speak a word. Angesema tu sasa nafuta makosa yenu, come this way. Lakini why? Kwa nini kifo cha aibu namna hii? This is theology now. Unaona sasa? Sasa hilo likijibiwa sasa litaleta sense. Maana asiyeelewa fundisho yeye anakaa tu pande moja. Aliteseka, alihangaika, alilia, alipigwa, alitemewa mate. Sawa, muuza nyanya, msukuma mkokoteni, afisa nani, na digrii zako zote, hata PhD zako huko zingine zingine nje ya theology, hayo uko sahihi. Lakini as a theologian siwezi kuishia hapo, lazima nije. Lakini pamoja na haya yote, anapigwa, anatukanwa, anavuliwa nguo mpaka anakata na roho. Kwa nini ilikuwa lazima iwe hivi? Why necessary? Kwa nini? Dr. umenisikia eh? Kwa nini ilikuwa lazima iwe hivi sasa? Kama ni kuchagua, kwa nini Mungu achague njia ngumu namna hii yani ya kumwokoa mwanadamu? So difficult. Na yeye anaweza yote, na mwanadamu yuko mikononi mwake. He could do whatever he wanted juu ya huyu mwanadamu, angeweza kufanya chochote akamwokoa. Why choose such a shameful death? Kwa nini? Hiyo sasa ndio theolojia. Linakuja la pili sasa, kimeleta nini? Tangible issues, kwamba moja, mbili, tatu, hiki kifo kimeleta nini? Tatu, tunasema nini matokeo? What are the outcomes? Matokeo ya hicho kifo ni yapi? Sasa tunataka tuyaone. Hayo ni theological questions. Hii ndio theolojia, na huwezi kuyajibu kienyeji, na huwezi kukuta mtume na nabii anayeombea ombea aliyeandika kituo cha ukombozi akaongea haya, aliwaambia tu haya haya haya, leo ni siku yako ya muujiza, yo yo yo.
That's not enough. Watapotea tu watu. You need to answer these questions. Doctor, that's excellent. Ndio maana Paulo anafurahisha sana anapoandika nyaraka zake, anaziandika as the theologian, si not as a storyteller, kama mtu, sio kama msimuliaji. Paulo ameandika fundisho, teolojia kila mahali, not as a storyteller, sio kama mtu anayetoa taarifa ya aliyoyaona yakitokea tokea. No, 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 no. Yeye ameenda beyond aliyoyaona yakitokea, akaenda interpretation of what he saw, kuyatolea maana, maana yake nini hayo yaliyotokea hayo. Sio tu meyaona yametokea, it's not enough. Wote waliona, hata wezi msalabani pale wakaona. Mmoja hakuelewa chochote, lakini mmoja akaelewa kwamba katika hiki kifo kuna mambo yatatokea humu. Na maana Bwana wewe uliokoa wengine, ujiokoe na sisi tuokoe bwana. Lugha hiyo hiyo aliokoa wengine. Lakini mwingine akasema no, no, no. Hapa huyu hajaja kienyeji huyu, sisi hapa tumeletwa, ndio mwisho wetu hapa. Lakini yeye kwanza kuja hapa, hapa mhusu, hapa mfai, sio pake, na ana uwezo wa kutokuwepo hapa. Kwa nini yupo? Bwana nikumbuke. He knew the interpretation of Jesus being on the cross. Alifahamu. Naeleweka nyewe watoto? Punga mkono hivi kama unanielewa. Ni mhanga wa teolojia mimi. Sema amina. Naipenda teolojia. Na teolojia ni elimu kuhusu Mungu. Kwa nikisema teolojia yaani elimu. Au hebu nyosha mkono kama unanielewa. Au huwa naongea vitu vinawapita uwezo, sasa sina namna ya kuviacha. Nisipo hapa mtakufa huku mnatembea. Wenzenu wamekufa huko nje. Mama mmoja aliumiza moyo, mmemwona kule Arusha, alishuhudia vitu vya ajabu sana anavyotendewa katika harakati za kutafuta uzima. Aibu hata kusema naacha tu. Sasa elimu ya ndani kuhusu Mungu inataka uizoeze akili yako. Usipoizoeza akili yako, nitafundisha miaka na miaka mpaka utapasuka umvi uelewi. Ni tatizo la African context. Shida ya kanisa la Kiafrika ni hivyo, ni refu kilomita 1000, kina sentimita 1, yaani linaongezeka, lina watu kama utitiri, lakini elimu yao kuhusu Mungu ni kamilimita kamoja. Unaweza kubebwa kokote kokote. Fundisho kwa hiyo teolojia ya msalaba. Twende. Kifo cha Yesu kimeleta mambo yafuatayo. Tutayaona mambo matano. La kwanza ni kifo cha upatanisho. Is an atoning death. Sasa hili ni kubwa sana. Yaani kupitia kifo cha Yesu Kristo dhambi zote zimesamehewa na kufutwa kabisa. Narudia, Ili dhambi zifutwe na kusamehewa na Mungu, ilibidi lazima mmoja afe. Hakuna namna nyingine, kwa kuwa pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Hakuna ondoleo la dhambi bila damu kumwagika. Na tayari damu za wanyama hazikuitosheleza ghadhabu ya Mungu. Pamoja na damu zile, ghadhabu ya Mungu ilikuwa bado inafura kutaka kumuua mwenye dhambi. Ilihitajika damu ambayo ingetosheleza ghadhabu ya Mungu, ili Mungu atosheke kwamba hukumu aliyoipata mwanadamu imetosheleza ghadhabu ya Mungu. Ilibidi lazima. Zaburi 78 mstari wa 38, Zaburi 79 mstari wa 9 na Walawi 5:18. Zaburi 78 38, Zaburi 79 9 na Lawi 5:18. Lakini bado Waebrania 9:28 na Waebrania 10 mstari wa 10 hadi wa 18. Narudia tena, jana niliongea juu ya huduma ya upatanisho, the atonement, ambalo ndilo somo kuu tunaloendelea nalo, huduma ya upatanisho. Isingewezekana. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Akisha kutolewa mara moja azichukue dhambi za watu wengi. Anazichukuaje? Akafanyika dhambi mwenyewe. Maovu yote ambayo yalikuwa juu ya wanadamu, akachukua hatia ya hayo maovu, akachukua na adhabu ya hizo dhambi, na akaibeba ghadhabu ya Mungu iliyokuwa inawaka juu ya ule uovu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Ndiyo hii hapa tunaimba tu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, hatuelewi. Alihitajika mmoja aadhibiwe ili wewe uwe na amani, ili wewe uwe huru, ili wewe upate tena wakati mwingine wa kuishi. Vinginevyo haukuwa na haki ya kuishi. Mwanadamu kwa dhambi aliyofanya, kwa uasi aliyofanya, ilikuwa lazima afutwe. Sura ya 10 mstari wa 10 wa Ibrania. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama Kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Ilihitajika dhabihu itakayodumu milele. Zile za mbuzi, ng'ombe, kondoo, they were very temporary, ni very temporary, alafu havifanani na wewe quality wise. Yani binadamu na ng'ombe ni vitu viwili tofauti. Ng'ombe hawezi kusimama badala yako, kondoo hawezi kusimama badala yako. Kwa hiyo vilikuwa ni vitu temporary vya muda mfupi, havikuweza kukidhi hitaji na thamani ya binadamu. Ilitakiwa aje mtu ambaye thamani yake italingana na thamani ya mwanadamu. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Look here, yeye anatoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi za watu. Makuhani tulijifunza asubuhi, anatoa kwanza, na jana niliongea, anatoa kwanza kwa ajili yake, ndipo anatoa kwa ajili ya watu. Look here, hawezi huyu, hawezi huyu, hawezi kwa sababu is a condemn, na yeye yuko kwenye hatia ile ile. He cannot. Hawezi huyu kuhani huyu kufanya upatanisho wa kudumu kwa sababu yeye ana hatia. Kwa hiyo anatoa kwanza dhabihu kwa ajili yake, then aja mtolee na huyu. Haiwezekani, haiwezekani hii kitu ikawa ya kudumu hii, kwa sababu huyu anayetoa mwenyewe baada ya hapa atafanya dhambi tena. Sasa ni nani? Who can atone? Who can atone? Ni nani anaweza kufanya upatanisho sasa ambao Mungu atautazama aseme ndio? Who should do this? Ni nani? Halafu huyu kuhani Haruni kwanza mwenyewe ana dhambi na ni nyingi kweli, unaelewa, mara abudu sanamu, mara afanye nini. Haruni ilikuwa shughuli, is human. Na kwa kanuni ya uwakilishi, kuanguka kwa mmoja wote wameanguka. Haiwezekani mtu akamkomboa mtu mwingine, haiwezekani. Adamu wa kwanza alishindwa, ilitakiwa aje Adamu wa pili, roho ihuishayo, a perfect man, mtu mkamilifu asiye na doa, asiye na ila, the perfect man, Jesus Christ, Yesu peke yake ndiye mtu mkamilifu kuliko wakamilifu wote, the perfect man. Wakati naongea juu ya wanaume wa Biblia, tuliongea juu ya mwanaume shujaa wa mashujaa wote ni Yesu, na the perfect man ni Yesu. Hizo sifa mbili zote Yesu anazichukua. Tulipokuwa tunaongea juu ya wanaume wa Biblia, sijui kama wanaume mnakumbuka somo hilo. Mtu mnyonge, mwovu, aliyejaa matatizo hawezi kumkomboa mwingine. Sasa leo hii bado wanadamu, Yesu kamaliza kazi, wanaenda kwa kaombeaji, eti kamtume sijui kanabii kanamfanyia ukombozi. Hivi una akili sawasawa? Kama sadaka za Haruni zilizoamriwa na Mungu mwenyewe zilishindwa kumkamilisha mwanadamu, halafu kajamaa kana kukomboa kwa hela. Hivi una akili au you are confused? Lakini tatizo ni nini? Lack of the theology of the cross. Watu hawaelewi teolojia ya msalaba. Sadaka na hayo yote Kukomboa komboa walikofanya Haruni na wanaye, ibada nzito ambazo zimeamriwa na Mungu kabisa, lakini bado hazimkumleta mwanadamu kwenye ukamilifu. Sasa yuko jamaa mmoja kivule tu au wapi, si matembele ya ngapi, na kabanda kake pale, amesema ibada ya maombezi na ukombozi, unaingia kichwa kichwa mle ukakombolewe. Hivi una akili? Lack of theology of the cross ni kwamba theolojia ya msalaba haijulikani. Umeanza kuelewa eh? Eh? Yesu anapokuja kwanza, yeye hatoi dhabihu kwa ajili yake hata moja. He is perfect. Haruni anatoa kwanza ling'ombe moja na anatoa na likondoo. Yeye haji na mbuzi, haji na ng'ombe, haji na bakuli la maji ya kutaka. Haruni lazima aoge mwili mzima. Haruni lazima avae na mavazi maalum yaliyoamriwa, a lot of things, materials. Yeye anatoka juu, hana kitu kingine chochote. Is a perfect man. Anakuja na damu yake isiyo na hatia hata moja, na yeye hana hatia hata moja. Ameuchukua uwanadamu kwa maksudi afanyike mtu ili aingie paliposhindikana, akaikabiri ghadhabu ya Mungu, imkalie ghadhabu ya Mungu, imbinye ghadhabu ya Mungu, na hukumu ya Mungu yote imeangukie, na kila kitu ambacho Mungu alitaka kukifanya juu ya mwanadamu akifanyike juu yake mara moja. Anapoimaliza hiyo kazi, mbingu zinaridhika. Ndio maana katika Ufunuo, asanteni sana wamama wameimba hapa, wastahili wewe mwana kondoo, ule wimbo very powerful, wastahili wewe mwana kondoo, heshima, utukufu, adhama, uweza na nguvu na mamlaka, kwa kuwa ulichinjwa. Kustahili kwake ni kule kuchinjwa, not otherwise, ni kule kuchinjwa ndiko kumemstahilisha. Haruni angekubali kuchinjwa, angenyanyuka? Wangechinja Haruni, angenyanyuka? Au wewe wakuchinje, utanyanyuka? Kwanza utachapa mbio, utapiga mayowe na kelele. Unawapenda watoto wako na ndugu zako, alafu ije agenda kwamba bwana, ukitaka mtoto wako aache ulevi tukuchinje wewe. Nani atasema haya chinjeni? Sema yamefika huko, utaanza kwanza anayafanya mwenyewe, anayafanya mwenyewe, si unampenda? Uchinjwe wewe. Nani yuko tayari kuchinjwa kwa ajili ya mwanaye? Au mume wako unayempenda kwamba sasa ili aokoke tukuchinje wewe. Anacheka binti yake. Anasema afe mwenyewe. Kama anasema afe mwenyewe, kayafanya mwenyewe. Sasa mimi nachinjiwa nini? Nani anapenda familia yake inayohangaika, inateseka huko mjini, inateseka huko Kigoma, sijui wapi, wanateswa na uchawi na ushirikina. Unaambiwa sasa ili ile familia imjue Mungu, wewe tukuchinje. Utakubali? Kwanza utasema sasa huu ujumbe hautoki kwa Mungu, ni shetani mtupu. Utautetea uhai wako, lakini yeye ameutoa uhai wake, hakuutetea. Wewe unautetea uhai wako. Theolojia ya msalaba. Bila kuelewa kwa staili hii na kwa level hii, hatujui msalaba bado.
Watu wanapiga kelele msalaba, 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 wengine wanaivaa shingoni inaning'inia kama mikia ya nyumbu. Angalia, lakini na kama Pasaka hii misalaba itavaliwa. Mtavali na imevaliwa kweli. Wengine na majani Jumapili wamejaa majani, hakuna shida kwenye nyumba zao, kila mmoja amening'iniza majani. Look here, those majani have nothing to do with you. Hayo majani hayo hata ungejifunika ulalie na mengine uyafanye mto. They have nothing to do with that. Kwanza hayana fundisho lolote. Na majivu anajipaka, kila mmoja anabandikwa. Haya siyo ya dhehebu fulani, yalianza nyuma kabla ya 1054. 1054 ndio kanisa likagawanyika. Alianza nyuma. Kwa mtu akisema nasema dhehebu lake, arudi kusoma theolojia. Ama theologian. Kwa hiyo huwezi kuniletea utoto utoto hapo. Yameanza kule. Na wengine wanaigiza nini hatua za msalaba. Kila mmoja anakwenda anadondoka au anafanya hivi. Ngapi? 14. 14 wewe uliigiza? Simama. Mlikuwa mnaigiza hatua za msalaba. Kwa hiyo mlikuwa mnaigiza zote, mnalia na kulia. Ka haya, mwinjilisti. Very serious. Akiongoza ibada kwenye dini yake ya kwanza, alikuwa anaongoza watu, si ndio? Ulikuwa unaongoza wewe mwenyewe na majoho yako, halafu wanakufuata na uko serious na unaona utukufu kweli. Ndivyo ilivyo haya mambo. Huyo hapo wanaigiza hatua 14. Wangapi tena mliigiza kule mlikokuwa mnajidai hamkutoka huko? Lakini je, unaelewa maana yake? Walikupa interpretation, theolojia ya hayo matukio, walikupa theolojia? That's the problem. Kwamba alitoka hapa akaanguka na msalaba, sijui akafanya nini, halafu akampa kisifongo akanywa. Sasa those are narratives. Lakini what is the theology? Theolojia iko wapi hapo? Hamna. Nakwambia hii nchi haijafundishwa Biblia. Unaelewa sasa? Kwa hiyo ya kwanza is an atoning death, ni kifo cha upatanisho, atonement, ambayo haikuwa na namna. Damu za mbuzi haziwezi, damu za ng'ombe haziwezi, ukuhani wa Haruni na Walawi hauwezi completely. Kwa nini? Ni wenye dhambi hawa, they cannot atone, hawawezi kusimama wawe sababu ya Mungu kupatana na mwanadamu wakiwa wamesimama katikati. Hawawezi hawa. Ghadhabu ya Mungu inapokuja inawatafuna Haruni na kuhani wake na kila kitu na watu wake, wanatafunwa wote. Alitakiwa a perfect man, mtu mmoja mkamilifu, mwana wa Adamu, akisema Eloi, Eloi, Eloi lama sabachthani, mbingu zikaitika. Kasema naona kiu, mbingu zinatazama. Mwanaume yuko pale ameshikilia, amesema ni kwa ajili ya haya nalikuja niyatende mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka, nikaimalize kazi. He is there on the cross. Nice. Hallelujah. Eh? Teolojia ya msalaba. Sasa natamani nizae wahubiri humu wa kuweza kuhubiri haya mambo.
Sema amina. Amen. Umeelewa? Msimuliane haya, mzoweze akili zenu kuyashika haya. Wenzenu wanaharibikiwa huko nje. Theolojia ya msalaba. It's hard to preach it, but you should, my son. Lazima uihubiri theolojia ya msalaba. Umeelewa hapo kwamba ni cha upatanisho? Ehe. Ng'ombe haziwezi, hata angekuwa anaoga ndani ya damu ya mbuzi. It's not just damu, lazima iwe damu isiyo na hatia inayotoka kwa mtu mkamilifu, a perfect man, ambaye ni mmoja tu, Yesu Kristo, mkamilifu asiye na doa toka kuzaliwa kwake duniani mpaka kufa kwake. Hakuna dhambi moja alitenda mpaka washtaki wake anawauliza kwa dhambi gani nastahili kufa, wanakosa jibu, anapelekwa kwa jaji. Maprosecutor wake wameshindwa kuandika. Maana unapomshtaki unaelewa eh? Nisiongee matamko ya kisheria hapa. Unaelewa, lazima mshtaki aandike statement, hakimu aandike kwamba anashtakiwa kwa 1, 2, 3, 4. Huyu polisi, huyu mpelelezi wake, huyu ambaye ndio anashughulika na kesi, apeleke documentation ya kueleweka na hakimu aisome na aridhike kwamba hii sentensi ni shtaka, is an accusation, sio sentensi tu. Aridhike kwamba kwa sifa za sheria hili ni shtaka. Walipompelekea Pilato, Biblia inasema alipoangalia akakuta ni mambo yao ya kutofautiana kidini. Biblia inasema these are religious differences, hayawezi kuwa shtaka. Akasema hana hatia huyo, anatakiwa kufunguliwa, sioni shtaka. Anawauliza sasa, mnamshtaki amefanya nini? Maana waliosema hayapo. Wakasema maana hawana cha kumshtaki, wanasema asingekuwa na makosa tusingemleta hapa. That's right, mumemleta, niambieni kosa sasa. Usipomfunga wewe sio rafiki na Kaisari. Look here now, they have no accusation. You cannot accuse the perfect man. Huwezi kumtia hatiani Mungu, wewe kiumbe mla ugali na njugu mawe. Jamani, mmenielewa? Mshike hii, mshike jamani. Preach theology, msihubiri logic. Kama kijana wangu upo maana logic. Yes, Dennis upo, uko wapi bwana? Yes, haya nayoyaongea uliwahi kujifunza? Hamna. Logic tu na falsafa akina Socrates akina nani, kwambia it is difficult to think but it's more difficult to think about thinking. Yes, most difficult to explain thinking about thinking. Ndio shughuli aliyokuwa nayo, si ndio? Hiyo falsafa hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anaanza kuhangaika kufikiri juu ya kufikiri na kuelezea kufikiri juu ya kufikiri. Hii wewe wanakuna vichwa wakitafsiri sentensi za falsafa, haiwezi kukusaidia hiyo. Hapa tumalizie mstari wa 12. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akigojea hata adui zake wote wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Yani amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Luku nao hapa hajawakamilisha hata milele wote wanaotembea huko mitaani, ila wale wanaotakaswa.
Maana yake wanaokubali kutubu dhambi zao na kuziacha, hao ndio wanakamilishwa hata milele. Wanaokataa dhambi zao zinaendelea kuwepo. Angalia hapa, anawakamilisha hata milele hao wanaotakaswa, those who are cleansed, sanctified. Semeni amina. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile. Siku zipi? Siku zote za mababa na siku zote za Torati. Baada ya siku zile za dhabihu za wanyama, dhabihu za mbuzi na kondoo, baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Haleluya, amina. Yaani nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Angalieni hapa nyewe wanangu. Sasa ukimkuta mtu hata ibada mpaka ahimizwe, huyu yani hana Mungu, kwa sababu mtu aliye na Mungu, sheria ya Mungu iko ndani yake. Hahitaji kusomewa, hahitaji kuambiwa wo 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 wo. Is written in his heart and in her heart. Imeandikwa ile kweli ya Mungu iko ndani yake. Mnisikilize, it's nice. Na katika nia zao nitaziandika. Kwanza nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Moyo, moyo, heart, set of decision. Na katika nia zao, nia, intellect, akili yako, nia, matamanio yako, huko ndani ambako ndiko intelligence huoperate kupitia huko kwenye nia, inaumbania huko zinaandikwa. Kwa hiyo vile unavyofikiri, vile unavyowaza na vile unavyotenda, unakuwa kitu kile kile. Haleluya! Kuna mtu anaongea anampenda Yesu, angalia huko nje anachofanya, tatizo. Mwangalia alivyovaa, kahaba, chinga mkubwa. Baki unaangalia unasema, kwa kweli Mungu ni mwenye huruma. Mmoja akasema, Mungu, kama ungekuwa mwanadamu ukanipa nusu saa tu hii dunia nikushikie ukasafiri, ungerudi nimeichoma yote, ungekuta majivu. Sema Mungu wewe, yani alikuwa anamwangalia uvumilivu wa Mungu, akasema Mungu, yani na kuogopa mimi, kama ingekuwa ndio unaniruhusu kwamba nishikie mwanangu hii dunia kwa dakika 5 ukasafiri, usingerudi ukakuta mbuzi wala kenge wala mtu wala binadamu, si cha mzungu wala mweusi, ungekuta yote majivu na kukabidhi kifusi, maana siwawezi wanadamu. Na kama sasa wameharibika watu ndani ya makanisa, kumeharibika. Sio makanisa yapi haya haya ya kwetu, kumeharibika haya haya makanisa waliookoka. Labda niongee la pili, hayo matatu mengine nitayatafakari kesho na wewe, ili nikuache uende nyumbani. La pili kubwa, kifo cha Yesu kimetuleta karibu na Mungu. Close to God. Yaani kifo cha Yesu ndicho kimetuleta karibu. Uhusiano ulikuwa umevunjika kati ya mwanadamu na Mungu. Warumi 3:25, Yohana wa kwanza 2:2 na Yohana wa kwanza 4:10.
Hebu sema amina. Hebu sema amina tu. Wakaimba karibu kaizi Mungu wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu za Mungu wangu, Mungu wangu, mimi nasafi udu uniani imba pa aku pumzi sipaoni si ipaoni ni la lapo niwe, yani hata ukilala karibu na wewe, sio tu unapotembea, karibu za Mungu wangu, Mungu. Wewe unayelala alafu huko karibu na Mungu ndio unayeota, mara unakimbizwa, mara wanakuning'iniza, mara wanakuchapa viboko, unalala mbali na Mungu. Mara nimeota wananilisha nyama, nimeamka tumbo limejaa. We unalala mbali na Mungu. Hata ukilala uwe karibu na Mungu. Munisikilize. Mpaka wanaingia ndani wanachanja chale mtoto, mpaka wanaingia ndani wananyoa nywele, mpaka wanaingia ndani wanabeba vinguo vyako vingine vya ndani na vikosa vimepotea, unanyamaza kimya. Unalala wewe mbali na Mungu, unajilalia tu mpuru kama kikuku kimeanguka tu. Hata kuku ana akili kidogo, ikifika saa 9 na wikaga. Unaanzaje huo wimbo eh? Unaona msivyopenda kuwa karibu na Bwana, hata kukumbuka mukumbuki wimbo eh? Eh? Nilitaka huku, sio huku. Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustamili dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Tusome mstari wa 24 na 20, 24 na 20. No, mstari wa 3. Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wadiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi, redemption, ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabiwa haki yeye amwaminie Yesu Kristo. Wote wamefanya dhambi, utukufu wa Mungu umewaondoka, lakini Yesu akaja awe kipatanisho. Mungu akamweka pale, akamweka pale. Haleluya! Ili Mungu aziachilie dhambi zote kwa kumwangalia yeye aliyefanyika kuwa dhambi, akaziachilia dhambi zote katika ustahimilifu wake. Mungu umetuvumilia sana. Hii ndiyo theolojia ya msalaba. Korintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 21. Haya maandiko hayasomagwi, nasoma tu niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua, yote yawezekana kwako aaminie. Wewe narukia huko bado. Hapa inasemaje? Hapa tunasema tuanzie 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini kwenye upya huo vyote pia vyatokana, vyote hivyo vya kufanywa upya vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Na kwa sababu hiyo tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Akamfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu. Haleluya! Unaona uzito wa theolojia ya msalaba? Haya ndiyo maneno. Kwa hiyo ukiishia tu akalia sana, akahangaika, akaenda anatetereka, watu wanajaribisha, alidondoka mara moja, akadondoka mara ya pili, wana exaggerate, hamna kitu. What is the interpretation? Kuna nini huko? Hii hapa. Semeni amina. Sasa kama unamjua Mungu, haya maandiko nayokupa ukayarudie kuyasoma. Na laiti ungepata hiki kitabu ungeona raha sana, maana maandiko hayo yote yako kwenye hicho kitabu. Bila kujua hii na ikakukaa, humjui Mungu bado, hutaielewa kazi ya msalaba. Tunajua vitu vichache mno vya juu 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 ya msalaba. Hivi ndivyo sasa vyenyewe umezama ndani, ndio cream ya msalaba. Na Paulo katika kitabu cha Warumi ameitafsiri vizuri, na kitabu cha Wakorintho, hasa Wakorintho wa pili, ameutafsiri vizuri msalaba. Na hata Wakorintho wa kwanza anaanza neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni Kristo, nguvu ya Mungu. Na anasema katika hekima ya dunia, dunia isipomjua Mungu, Mungu anaihesabu hekima ya dunia kuwa ni upuuzi, kwa sababu wanadamu wakishindwa kumfahamu Mungu kwa hiyo hekima, basi na wao wanapoambiwa juu ya hii hekima ya Mungu wakaiita ni upuuzi, basi upumbavu wa Mungu unakuwa na nguvu kuliko hekima yote ya dunia. Mwanatheolojia Paulo wa karne ya kwanza akishusha vitu vizito katikati ya Wayunani.
Nami nakushushia Mtanzania na dunia nzima. Hapo ndipo turudi kama tunataka kutetea Ukristo, kama tunataka kusimamisha Ukristo, lazima teolojia ya msalaba irudi madhabahuni, irudi vinywani mwa watu, irudi vinywani mwa maaskofu na wachungaji, izungumzwe. Tuondoke kwenye kuongea yale yale ambayo hata wakosoaji wanajaribu kuongea, hawawezi wakosoaji kuingia hapa. Najua Yesu hakusulubiwa yeye, alisulubiwa Simoni Mkirene. Huyo mjinga aliyepitiliza, mimi sisumbuki hata kupoteza muda na mjinga wa namna hiyo. Yaani unamfanya, yaani Kaisari hana akili, Pilato hana akili, na hawa makuhani wote hawana akili na askari wanaolinda wote ni jua. Yaani wao wanasulubisha Mkirene, wanamwacha yule aliye kamatwa. Yaani makuhani wote na wako pale msalabani wanahakikisha anasulubiwa yeye. Hakusulubiwa yeye, alisulubiwa Simoni Mkirene. Yaani hawa wote, ili kundi lote liko pale msalabani likishuhudia, hawana akili. Mama yake yuko pale na Yesu mpaka anasema mama tazama mwanao, mama mwana tazama mama yako. Yohana anamchukua Mariamu. Yaani hayo yote jamaa sema Mkirene, Mkirene. Yaani look here, huwezi kuongea na mtu juu hawa namna hii. It's waste of time. Kwani alipelekwa chumbani akasulubiwa kwa siri kule, kwamba hawakuwa wanajua nani wapo, anaona ni Mkirene au ni mlimani. Na ametoka, yuko under escort, ameshikwa, anatoka kupigwa mijeredi yeye Yesu, na anakuwa pale. Na hayo yanayotokea tumejifunza jioni, asubuhi, giza linatokea hivi. Simoni Mkirene angeleta giza, makaburi yanapasuka. Simoni Mkirene anapasua makaburi. Jamani, nasema tu Mkirene, basi wanaanza Mkirene, sio Mkirene. Msikire. Unaongea na wajinga wa namna hiyo kweli? Mimi as a theologian, I cannot waste my time with those garbages. Siwezi kupoteza hata dakika yangu moja, nikisikia tu hivyo naondoka. Those are lunatics. Mpaka askari anasema hakika yake alikuwa mwana wa Mungu. Jamaa anajua ni Mkirene tu. Mpaka wanakwenda kuomba tupe askari tulinde kaburi. Jamaa anasema Mkirene tu analindwa. Unaongea na mtu wa namna hii? Kaitisha watu na mhadhara hapa, achukua na Biblia hapa, Mkirene. Unasikiliza huyu jamaa aliyepotea na kupoteza, yani kapotea njia halafu kapoteza na njia ya kurudi. Usidiscuss na mtu aliyepotea na kupoteza, yani he is lost and he has lost, he is lost and has lost, yani kapotea na kapoteza, yani hana namna ya kurudi, yani anajiendea kokote, kama ataishia baharini potelea mbali. You Christians, defend your Christ, your faith. Iteteeni imani yenu, ielezeni imani. Huko mnakokwenda, huko makazini, mkipewa kuhubiri, mhubiri vinavyoeleweka. Sio najua Bwana akasema nami, akaniambia, akanifunulia wapi nilipokuwa kwenye ndoto. Yaani tunaongea ujinga wa namna hiyo. Natamani ukifika siku unakuja ibadani ukae pale kwanza, utubu mlangoni kabla hujaingia hapa ndani, hapa ndani, ili upupu wako uishie kule. Na Bwana akatupa na sisi huduma ya upatanisho. Injili tunayoipeleka hatuendi kupiga kelele tu. We go with the purpose. Tunakwenda na lengo lile lile la Calvary, kwamba watu hao wakishasikia waletwe karibu na Mungu. Watu hao wakishasikiwa uadui kati yao na Mungu Uvunjwe. Ndio maana anapofufuka, kabla ya hapo akasema siwaiti watumwa na waita rafiki, maana mtumwa hajui kilicho ndani ya nyumba ya bwana wake. Na zaidi sana akatufanya wana, tukawa watoto wa Mungu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Neno uwezo, asili ya uungu, tukapewa asili ya uungu. Tunaposimama, nimeokoka na yajua haya kwamba kumbe kazi ya Yesu ndiyo imenifanya nipatanishwe na Mungu. Kazi ya Yesu ndiyo imelipa ghadhabu yote ya Mungu. Ninaposimama mbele za Bwana, Mungu ananiona sina hatia na hesabiwa haki, ni mwenye haki mimi mbaya niliyeishi maisha machafu, lakini kwa kazi ya Yesu Mungu akiniangalia na mimi ananiita watakatifu waliopo duniani. Wacha we, kazi ya Yesu sio ya mchezo, ya kumfanya a condemn, yani aliyehukumiwa kunyongwa ageuka awe raia mwema. Hiyo ndiyo Yesu kafanya. Tusimame. Sijui kama akili yako inayabeba theolojia ya msalaba. Na wote mnaonisikia, hearken unto me you people. Msalaba, msalaba, humoni nasi ifa, haleluya, achani tapumzika kwa Yesu mahali pa. Hebu rejea karibu na msalaba, unitake shasa ana hatani tawasiri mbinguni ku. Ongeza sauti. Msalaba, oh. Hu. Ongeza sauti. Haleluya. Ah. Ongeza sauti tu kidogo. Ma. Msalaba, msalaba, kweli, haleluya, mahali msalaba, msalaba, haleluya, haleluya, mahali. Sema msalaba, msalaba, homo, haleluya. Hebu weka akili yako, nasumbuka sana. Msalaba. Hebu inua mikono yako, naomba unganishwa na mbingu, unganishwa na mbingu.
Haleluya. Ongeza sauti kidogo, chorus hiyo. Funika macho yako. Msalaba. Ongeza sauti tu. Haleluya. Sema msalaba. Msalaba. Haleluya. Tuambiane wote. Haleluya. Ongeza tu sauti, alafu ingie katika roho, alafu tafakari msalaba. Sema msalaba wa Baba homo. Haleluya. Mahali, mahali. Mara ya mwisho. Msalaba, msalaba, msalaba. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu, funika macho yako, tafakari safari yako ya maisha, na amekutoa wapi na mpaka 2024. Mara ngapi uliumwa ukataka kufa? Mara ngapi umenusurika na ajali? Mara ngapi umekutwa na vitu ambavyo hukuvitarajia? Na ungekufa wakati ule hukumjua Mungu, usingekuwepo hapa leo. Ustahamilifu wa Mungu umekushika. Mwandishi wa Zaburi anasema, tumrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake aliyotutendea. Hebu jioni ya leo nataka niseme nawe kama mtu mzima. Tumekosea sana kuweka kipaumbele matatizo badala ya kuweka kipaumbele solution, badala ya kuweka kipaumbele suluhisho. Yaani vitu vinavyopiga kelele maishani mwetu sana ni matatizo, shida zetu, masumbufu yetu, mahangaiko yetu, midomo yetu imejaa kuongea matatizo, akili zetu zinawaza hayo. Lakini kama tungeweka kipaumbele suluhisho, tukaliongea suluhisho, tukaliwaza suluhisho, tukalifikiri suluhisho, tungeshafika mahali Mungu anapotaka. Naomba uisikilize sana hilo, usikilize sana kama uko na akili hapa ndani. Shida tumeweka kipaumbele matatizo, simulizi zetu, hangaika yetu, shida zetu tumeweka mbele matatizo. Kumbe tunatakiwa tuongee suluhisho, tuelimishane juu ya suluhisho. Suluhisho, jibu ni nini? Jawabu ni nini?
Shida ya kuangalia matatizo sana iliwafanya wale wapelelezi 10 wajione kama panzi, wajione hawana chochote. Lakini Joshua na Kalebu wakainua macho yao, wakamwangalia Mungu wa mbinguni, wakaliona suluhisho. Naomba Pasaka hii ninapomaliza jioni ya leo nikiongea juu ya theolojia ya msalaba na mambo ambayo msalaba umeleta, tumeyaongea mawili. Kwanza, msalaba tumepata upatanisho, na msalaba umetuleta karibu na Mungu. Hayo ndiyo uyatafakari, ya kwamba nimekombolewa, ya kwamba nimenunuliwa. Hata shetani afanyeje, hawezi kutoa nafasi yangu ya kuwa nimekombolewa, hawezi kutoa nafasi ya neema iliyofanya kazi ndani yangu. Hata kama nilale njaa, bado mimi ni mwana wa Mungu, bado mimi ni chombo cha Mungu. Hata wanizingire adui namna gani, hawawezi kunifanya niwe mbali na Mungu. Nimewekwa karibu na Mungu, niko karibu na Mungu. Nasikitika ukikuta mtu ana matatizo mpaka anashindwa kuomba, mtu ana matatizo mpaka anashindwa kusoma Biblia, anasema hata nguvu ya kusoma Biblia sina, hata nguvu ya kuomba sina. Wewe umetanguliza matatizo, tanguliza solution, tanguliza jibu. Naomba ongea jibu, fikiria jibu, lala na majibu, tembea na majibu. Majibu tunayo, yale yaliyotendeka, yaliyotokea, aliyoyafanya, yale ambayo yameletwa na msalaba. Hayo tukiyabeba, hayo tukitembea nayo, hayo tukiyaongea, na kwambia matatizo yatakuwa yanagonga kwenye majibu, yanajijibu menyewe, yanajaribu kuja, yanajijibu menyewe, yanajaribu kuja, yanapata solution menyewe, wewe ukiendelea mbele. Ndio maana Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika haya, unayo majibu ya kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa hata tujapokufa katika tanuru. Haitabadilisha Mungu kuwa ni Mwokozi, haitabadilisha Mungu kuwa anaweza, haitabadilisha Mungu kuwa na nguvu zote. Enyi wa Kristo, wekeni mbele majawabu ambayo Bwana ameyatoa kupitia Yesu Kristo. Naomba ubadilishe mindset yako, mtazamo wako na world view yako, namna unavyoyatazama mambo. Hebu yatazame kwa jicho la imani, ukiwa katika nafasi ya ukombozi, nafasi ya wana, nafasi ya mtu aliye karibu na Mungu. My God. Lipi sasa gumu? Lipi sasa gumu? Lipi linalokufanya ukeshe bila kulala, binti yangu? Lipi linalokufanya mpaka uchanganyikiwe, ujione unataka kupata stress, mpaka unaanza kufikiria nikatafute makansera, sijui ni kanseri kwanza? Wewe ndio wa kukanseri hao wanao kanseri kule Muhimbili. Wewe mwenye Mungu, wewe ndio mwenye kuwa kanseri hao wako confused. They are very just professionals, lakini mioyo yao inaugua. Anakukanseri wewe, yeye ana mambo magumu halali, anafanya kazi hiyo kwa ajili ya kupata kipato ili ale, lakini yeye anahitaji awe cancelled na wewe. Wewe unayo majibu. Hebu pokea majibu jioni ya leo. Inua mkono wako upokee majibu. Hebu pokea majibu jioni ya leo. Hebu pokeeni majibu jioni ya leo. Pokea majibu jioni ya leo. Pokea majibu jioni ya leo. Kama unakabiliana na jambo ambalo limekosa majibu kwa muda mrefu, njoo hapa. Usiogope kuja, njoo tu.
Liko jambo katika maisha yako, na hata kama kuna mgeni, njoo mara moja. Njooni tu watoto wangu, nawapenda ujue, nawapenda ujue nyewe watoto. Nimehatarisha maisha yangu kwa ajili yenu. Nimepoteza mengi kwa ajili yenu na kwa ajili ya Yesu. Njoo tu na lolote gumu, njoo. Njoo tu. Hujakosea. Wewe sio wa shetani, wala shetani hajakuweza. Ulitafsiri vibaya tu. Atakuwezaje? Atakuwezaje? How can the devil defeat you? Shetani atakuwezaje? Paulo anasema ni nani atakayewahukumia adhabu wateule wa Mungu? Mungu ndio mwenye kuwahesabia haki. Tumehesabiwa haki na Mungu, tumepatanishwa na Mungu, tumeletwa karibu na Mungu. We have been brought close to him. Ukiwa umefunika macho, hebu nataka tumaini jipya liote ndani yako. A new hope flourish in you. Tumaini jipya lije sasa. Hiyo hali ya kuona kama umekataliwa, umepigwa, hiyo hali ya kuona kama kila upande una maadui, iondoe leo. Walio pamoja nawe ni wengi. Funika macho yako, nataka nikulete karibu na Mungu leo. Uende ukiwa karibu na Mungu leo. Kadiri unavyokuwa karibu na Mungu, adui zako wanaondoka wenyewe. Adui zako wanaondoka wenyewe. Adui zako wanaondoka wenyewe. Hayo unayoyaogopa yanaondoka menyewe. Christina, neema ya Mungu iwe juu yako binti yangu na wanao na mmeo. Kwani unajionaje? Mbona unajitafsiri vibaya kwamba wewe ni wa taabu, wewe ni wa shida? Nani amekudanganya? Nani amekudanganya? Umeangalia familia yako mpaka umeenda mbali sana. Umeangalia baba yako, mama yako. Kwa nini umeenda mbali mwanangu? Mama Swai, Mama Eric, Ruti, una baraa yoyote, una mkosi wowote? Uko wapi mkosi? Judy, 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 neema ya Bwana ikufunike mwanangu. Watoto, watoto, nini? Nini? Unajionaje wewe? Badilisha unavyojiona, badilisha leo unavyovitazama, badilisha. Jione katika kioo cha Biblia, Jione katika kioo cha theolojia ya msalaba. Ujione kupitia kioo cha theolojia ya msalaba. Yale Bwana msalaba umeleta mambo makubwa. Bwanangu, bwanangu, mikosi iko wapi? Hakuna mikosi. Niseme nini juu yenu watoto? Beatrice mwanangu, binti, neema ipo. There is abundant grace to take hold of you. Jesus! Wache baraka ni nini? Nawaza Mungu hawezi kukuacha. Tangu lini Mungu ameacha watu wake? Tangu lini Mungu anaacha watu wake? Hajawahi kuacha watu wake. Tangu lini anaacha watu wake, binti yangu? He will never forsake you. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha binti yangu. Hawezi kukuacha. Acha kujiona mkiwa. Acha kujiona umekataliwa. Hakuna wa kukukataa. Ndiyo maana Yesu mpaka leo ameketi mkono wa kuume wa Mungu huko juu kwa ajili yako. Ondoka kwenye mtazamo mbaya. Niseme nini Baba? Niseme nini kwa ajili ya watoto hawa? Niseme nini Baba? Waangalie watoto hawa. Wewe unayeona Yesu, Bwana akusikie mwanangu. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Mbona unasema nimejitahidi sifanikiwi? Nimejitahidi sifanikiwi. Si swala la kujitahidi, ni kuiangalia kazi ya msalaba. Nimechoka Maria, umechoka Maria. Usichoke, usichoke. Eti huu ni msalaba wangu, sio msalaba wako. Hiyo nguvu inayokutesa naiondoa sasa hivi, naiondoa, naiondoa, naiondoa. Sogeza huko pepo hilo. Raya! Aka katoto hakakimbia. Ah! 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 Tangu lini Mungu anakuacha we katoto? Why are you confused, Amina? Eh? Ni nini mwanangu? Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo, anamjua huyo bibi uliye naye pale ndani, anamjua huyo mwanaume, anawajua hao watoto. My God, mtoto huyu na kuondoa leo kwenye kukata tamaa, kwenye kuvunjika moyo, na kuondoa leo, na kuondoa. Pata nguvu mpya, usichoke.
Endelea kujiachilia. Endelea kujiachilia. Endelea kujiachilia. Endelea kujiachilia. Endelea kujiachilia binti. Ifike mahali sasa neema ya Mungu ikufunike na mmeo na wanao binti yangu. Kamechoka haka. Kamechoka haka. Vaga na kutesa moyo wako. Yuko Mungu bado. Moyo wako Eliza, Eliza, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Binti, ulali usingizi, unawaza nini? Yuko akuonaye. Yuko akuonaye. Wengine wanaweza kukataa, lakini yupo akuonaye. Yupo akuonaye. Rikasereraba, likasereraba. Ewe roho ya mateso ndani ya huyu mtoto, na kuondoa leo, na kuondoa leo. Mwisho wako. Giza liondoke moyoni mwako, vitu vigumu viondoke. Watu wana vitu vigumu mioyoni, wana vitu vigumu mioyoni. Yeah. Mungu akuondolee.